أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
يقول عز من قائل عليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad na ahli zake, na baada ya kuchukua fursa na ruhusa hii kutoka kwa mashekh wangu, wazee wangu na walimu wangu, ni nafasi nyingine tena ambayo kwamba tunaipata ya kuweza kumzungumzia mmoja katika watu watukufu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kuikuza madhhab ya Ahlul Bait, ambaye leo au tarehe ya leo inakwenda sawia na tarehe ya kuondoka kwake hapa duniani, ambaye si mwingine ila ni al-Imam Ali bin al-Hussein al-maruf kama Zainul Abidin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kwa dakika hizi chache ningependa kuchukua hii fursa tuweze kwa pamoja tupitie maisha yake yalivyokuwa na kuijua shakhsia yake kwa undani zaidi. Al-Imam Ali Zainul Abidin yeye anajulikana kwa majina Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Alikuwa ni mjukuu wa Imam Ali alayhi salam, na alizaliwa mwaka 38 na kufariki mnamo mwaka 95 Hijiria. Imam huyu maarufu, nafikiri wengi tumesikia katika siku za Muharram amekuwa akitajwa sana. Alikuwepo yeye miongoni mwa wale waliohudhuria kwenye vile vita vya Karbala, yani kana hadhiran fi hadithati Karbala, na pia anasema lam yusharik fil harb, alikuwepo Karbala, lakini yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao kwamba hawakushiriki kwenye vile vita vya Karbala kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mgonjwa kupita kiasi, hangeweza kushiriki. Kulingana na tarehe inasema wakati huo yeye alikuwa na umri wa takriban miaka 23. Alikuwa ni kijana mdogo. Kwa kauli yetu ya sasa tunasema alikuwa ni Gen Z. Hakuwa na umri mkubwa vile, lakini kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba angependa, hakuweza kushiriki kwenye vita. Sasa katika fadhila za Imam Zainul Abidin tuweze kumfahamu vizuri zaidi, min fadhailihi. Katika riwaya inasema kwamba wasafahu al-imaman as-Sadiq wal-Kadhim alayhima assalam. Imam Sadiq na Imam Kadhim walimsifia Imam Zainul Abidin wakisema biannahu hasanu saut wa hasanu alqiraa, ya kwamba Imam Zainul Abidin alikuwa ni mmoja kati ya wale wenye kuwa na sauti nzuri sana. Alikuwa na kisomo kizuri cha Qur'an anapokuwa anasoma. Wanaendelea wakisema idha qaraa alquran wa marra bihi almar sa'ika min husni sautihi, alipokuwa akisoma Qur'an akiwa kwake nyumbani na akawa mtu kwa hapo nje anapita anamsikia, anasikia kisomo chake, anasema alikuwa ni kana kwamba anapoteza fahamu. Hiyo sa'ika min husni sautihi, ash-shakhsu yughsha alayhi li'udhubati sautihi, yani mtu alikuwa anapoteza kiwango cha fahamu zake kutokana na ile ladha ya sauti nzuri aliyokuwa akisikia ya kiraa chake. Bali wanazidi kuelezea, wanasema wakana saqaun yatuna bilma lilbuyut yakifuna bibabihi wayastami'una ila qiraatihi. Walikuwa wale watu ambao kwamba walikuwa wanaleta maji. Nafikiri katika zama za sasa bado inaendelea, kuna wale watu huwa wanazunguka nyumba baada ya nyumba wakileta maji, wakiletea watu maji. Walikuwa wanapofika kwenye nyumba yake pale nje, wanasimama kwanza, wanakaa kwa muda, wakitulia, wakisikiza nini? Wakisikiza kiraa chake. Yaani kisomo chake kilikuwa kizuri sana kwa kweli. Hii ni moja katika fadhila zake. Katika fadhila zingine ambazo kwamba anakumbukwa nazo al-Imam Zainul Abidin ni musaadati al-fuqara. Alikuwa ni mwingi sana wa kuwasaidia mafukara. Wanasema baadhi ya watu walikuja kugundua kwamba riziki zao haziingii tena baada ya Imam kufariki, ndio wakagundua kumbe huyu ndiye aliyekuwa akituletea hizi riziki tulizokuwa tukiziona, kwa sababu hali yake ilikuwa haleti riziki moja kwa moja, alikuwa saa zingine anaweka nje ya nyumba ya mtu ili asijue nani aliyeitoa. Kwa hivyo musaadati alfuqara. Wa kana lahu makanatan marqumatun baina ahli sunna waqad ashadu biilmihi wa ibadatihi wa taqwah. Na vile vile pia alikuwa anapendwa sana na wengi katika wasomi wa kutoka kwenye madhhabi ya ahli sunna, walikuwa wakimpenda sana, walimpa cheo kikubwa sana. Na katika mazungumzo ambayo kwamba yanasadikisha hatua hii ni mazungumzo ya mmoja katika mashekhe wakubwa wa Kisunni akijulikana kwa jina Muhammad bin Muslim Az-Zahri. Huyu Muhammad alinukuliwa akiongea maneno haya, anasema lam ara hashimiyan a'la minhum wala fakihan aktharu minhu, sijapata kumuona mtu ambaye kwamba ametokana na Hashim katika mabani Hashim ambaye kwamba anamzidi huyu bwana. Huyu ni msuni, hayuko kwenye hati ya Ahlul Bait wala swala zima la ushia na nini, lakini alisikika na ni moja katika watu ambao kwamba walikuwa ni maarufu wa zama zile, akimsifu Imam Zainul Abidin kwamba hajapata kuona mtu kama yeye na mwenye elimu kama yeye au elimu kama yake. Nikirudi katika aya ambayo kwamba nimeitanguliza mwanzo wa mazungumzo yangu, aliposema Mwenyezi Mungu, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzatan ahliha a'izzata ahliha adhilla. Sana sana wamiliki muluk, viongozi hawa ambao kwamba sio viongozi wazuri, wanapoingia kwenye mji, wanapoingia kwenye nchi, wanapoingia kwenye balad, huwachukua wale watu ambao kwamba ni wenye kuheshimika, wanakuwa na izza, watu wema, na kuwafanya kuwa ni watu dhalili. Na kinyume chake pia ni kweli, wale ambao kwamba sio watu kabisa wala hawana maana yote, wanawafanya nini? Wanaipeleka juu. Kwa nini tukaitanguliza aya hii? Anasema katika watu ambao kwamba pia walikuja wakashuhudia, na hili ni jambo ambalo linaweza wengi tukawa hatuliamini, ni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah nafikiri wengi wetu tunamfahamu, hata kama si kwa undani tumemsikia, mmoja katika wasomi wa Ahlul Amma, wasomi wakubwa. Ibn Taymiyyah alishuhudia yeye pia kwamba Imam Zainul Abidin alikuwa mbora katika zama zake. Yaani Ibn Taymiyyah alikuwa anashuhudia kwamba Imam Zainul Abidin alikuwa ni mbora katika zama zake. Imam Zainul Abidin ameishi kwenye zama ambazo kwamba amepitia magumu mengi sana. Utawala wa Muawiya ulikuwa unasema kwamba umeshika kasi, ulikuwa na nguvu kiasi kikubwa. Kwa hivyo alikuwa anapitia mitihani mingi katika time yake ya uongozi. Sasa katika zama zile walikuwa viongozi ambao kwamba wamechaguliwa na kaum kama viongozi wa nini? Wa Uislamu. Hapa Ibn Taymiyyah anatuambia kwamba mimi sijapata kuona mbora zaidi ya huyu katika zama zake.
Inakuwaje watu wa kawaida sio tu mbora wanamjalia kwamba yeye hata sio kiongozi wa hizo zama, ama hawamtambui kama kiongozi wa hizo zama? Katika viongozi waliokuwepo katika utawala wa Banu Umayya katika zama za Imam Zainul Abidin, tuchambue mmoja mmoja, sio wengi, ni watu watatu au wanne ambao waliongoza katika zama zile na walikuwa na nguvu sana na walichangia pakubwa kuweza kumpatia zile challenges ambazo alikuwa akizipitia. Wa kwanza kabisa ni bwana anajulikana kama Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam alikuwa ni miongoni mwa viongozi wabaya ajabu, kiasi kwamba Mtume Muhammad, Allahumma salli ala, aliwahi kumlani, na sio kumlani tu, alimlani na kumuomba kwamba aondoke Madina. Yaani baada ya kumlani akamwambia, wewe haslan hauna maslahi yako wewe, sio tu kuwa kiongozi, kuishi baina ya nani? Baina ya Waislamu hapa Madina. Haifai kwako wewe kabisa kuishi na hawa Waislamu. Sasa unapata ajabu kiasi gani mtu ambaye kwamba Mtume hakumtaka, hakuwa na maslahi ya kuishi nao, inakuwaje leo hii watu wanakuja wanamchagua kama nani? Kama kiongozi wao. Tatizo kubwa hili sana. Yaani lao angekuwa ni watu wa kuyafuata mambo ya Mtume kwa zama hizo, wasingekuwa wameingia kwenye hiyo ishtibah ya kuchagua mtu kama huyu kuwa kiongozi. Huyu ni wa kwanza, Marwan ibn al-Hakam. Kiongozi wa pili alikuwa akijulikana kama Abdul Malik ibn Marwan. Huyu pia alikuwa ni katika mabwana wabaya sana, inasemekana katika zama zile. Alikuwa kiongozi muovu ajabu. Na yeye katika uongozi wake aliongoza kwa miaka 21. Yaani kile kipindi cha miaka 21 alikuwa pamoja yeye kama kiongozi upande huu, Imam Zainul Abidin yuko upande huu mwingine. Miaka 21 na Imam Sajjad. Katika mambo ambayo kwamba anafahamika nayo sana bwana huyu Abdul Malik ibn Marwan ni kwamba yeye alisikika katika kauli maarufu yake akisema kwamba Qur'an sio mwongozo wake. Baada ya kwamba wameshakalia viti, sasa washakuwa ni viongozi kwenye viti vile, akawa anayatamka maneno haya waziwazi kabisa kwamba mimi tena mambo ya Qur'ani mimi mtu asiniletee bwana. Stori za aya sijui nini, mimi sitaki kusikia. Na sio hivyo tu, akaendelea anasema swala zima la sijui mambo ya takwa kwenye khutba ya Ijumaa ilipokuwa imeanzishwa zama hizo, kutoka zama za Mtume, ilikuwa ni maarufu katika khutba za Ijumaa kwamba Imam anawaomba watu wafanye nini? Wamche Mwenyezi Mungu. Anajihusia nafsi yake na waumini kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Anasema hataki tena kusikia masala ya kwamba ittaqullah sijui na mambo kama hayo. Na ikawa ni miongoni mwa sababu ya watu ambao kwamba walifanya nini? Walikata au walitoa kipengele hichi cha kuitaka takwa kutoka kwa watu kwenye swalatul Jumaa. Huyu Abdul Malik ibn Marwan walikuwa ni viongozi ambao wamesimama shadidi kuendeleza sera za nani? Za Muawiya. Muawiya toka ameingia alihakikisha kwamba daula anaibadilisha kiasi kwamba hawaonekani kamwe watu wa nyumba ya Bwana Mtume, hawana ile sum'a, hawana ile nguvu, hawana ile kusikika. Alicheza dori kubwa sana kuwainua watu ambao hawana maana, kuwaleta juu na kuwaacha watu ambao wenye wanaaminika kuwashusha chini. Huyo alikuwa ni mmoja wao. Kiongozi wa tatu na wa mwisho ambaye nitamtaja hapa ni Hajjaj ibn Yusuf, ambaye huyu Hajjaj ibn Yusuf alichaguliwa na huyu Abdul Malik kama gavana wakati huo. Yeye alikuwa alichaguliwa kama gavana wake. Hajjaj ibn Yusuf anasifiwa na moja katika watu wanaojulikana kama Umar ibn Abdul Aziz, anakusifia uovu wa Hajjaj ibn Yusuf. Tumuoneni kwa pamoja. Anasema Umar, lau atasimama Hajjaj ibn Yusuf na kaumu yake na grupu yake ya uongozi upande huu, na wakasimama watu wote na madhambi yao upande huu, yani watu wa dunia nzima wakasimama upande huu pamoja na dhambi na uovu waliokuwa wameutenda, wakasimamishwa upande mmoja.
Alafu na huyu Hajjaj akawa upande huu yeye peke yake na watu wake wawili watatu, bado mwisho wa siku watafanya nini? Watawashinda uzito watu hawa walivyo wengi, kwa uovu ambao kwamba alikuwa nao. Hii ni sifa inatoka kutoka moja kwa moja kwa Umar ibn Abdul Aziz, na ndio maana ikasemekana kwamba Imam Zainul Abidin ni katika maimamu ambao kwamba walipitia muda mgumu zaidi kuliko wote, na hata kauli yake haikuwa na nguvu, na ndio ile wanasema la ra'ya la ra'ya liman la yuta. Mtu yote ambaye kwamba hana utiifu kwa watu, wewe unapokuwa watu hawakutii, basi jua hauna rai yoyote ndugu yangu. Popote utakavyofanya, yani wewe kutoa rai na kutotoa ni sawa, maadamu hujapata taa ya wale watu ambao kwamba wewe unataka kuitoa rai. Na ndio hapo Imam Zainul Abidin Muawiya katika vita vyake vikubwa ilikuwa ni kupigana asipate ule utiifu kutoka kwa watu. Anasema kad imtalaa bilfitan walqalaq walkhawf, yani ilikuwa ni zama ambazo kwamba Muawiya anacheza siasa ya kujaza fitna, khauf na udhalimu wa hali ya juu, na hiyo ndio alikuwa akiitumia kumweza kumweka chini. Sasa tuendelee katika kuangalia siasa au mbinu walizozitumia Banu Umayya na mbinu walizozitumia Banu Umayya katika kuwa control watu na katika kuharibu au kudhoofisha Uislamu. Walitumia mbinu gani? Na nukta nne tu, kisha tumalizie mazungumzo yetu kuhusiana na hatua hii ya Imam Zainul Abidin. Hawa viongozi ambao tumewataja walikuwa wakitumia mbinu gani? Pamoja akiwemo Muawiya, Yazid na wengine. Walizitumia mbinu mojawapo ikiwa ni kutawala kwa dhulma na udikteta. Ila wanasema nidhamu alhukm fi ahdi mulukihi, yani Muawiya, lam yakun illa ma nusammihi binidham alhukm alurfiyya, ile wanaita dictatorship. Unatumia udikteta wa moja kwa moja, au kwa lugha ya sasa tukisema, ama kwa lugha ya kawaida ya Kiingereza wanaita martial law. Martial law nikitaka kuiweka kwa maneno ya kawaida, nitatoa mfano wa mtu ambaye kwamba kwetu sote atakuwa ni maarufu, ambao amesoma historia ya Afrika. Kuna bwana alikuwa akifahamika kama Idi Amin. Nafikiri Idi Amin tunamfahamu wengi wetu. Idi Amin alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba alikuwa anatumia mbinu kama hii ya udikteta. Martial law ni system gani? Martial law ni kama ni system ile ambayo kwamba unapata serikali haipo tena, imepinduliwa kwa mfano, haifanyi kazi, imepinduliwa, labda ni jeshi amechukua ama ni mtu maalum amechukua serikali hiyo. Sasa anakuja anachukua ile katiba ambayo kwamba ilikuwa imeandikwa, anaifanya hivi, anasema bana, hii katiba hatuna kazi nayo tena, iweke huko kando, kile nitakachosema mimi ndio kiko sawa. Hii ndio kwa system ya Idi Amin. Unaambiwa zama hizo Idi Amin alikuwa anaweza tembea kwenye barabara akamfuata mtu ambaye kwamba labda ni rafiki yake ama anamjua, anamlalamikia, bana mimi sehemu naona hii biashara kwangu mimi inaweza ikanipendeza sana. Naambia unataka hii supermarket? Nimechukua supermarket. Kwa nini unajisumbua? Ambia jamaa atoke atafute shughuli nyingine ya kufanya, wewe ingia. Supermarket ni yako hiyo. Anatembea kidogo, anaenda mbele, jamaa analia. Anasema bana, mimi nataka labda kwa mfano benki fulani ambayo iko hapa kwenye hii town uniachie mimi. Anamwambia nenda sasa hivi ukachukua, hata usijicheleweshe. Kamwambia huyo aliye hapo atoke, sitaki kumuona tena. Hiyo benki kuanzia sasa hivi kwenda mbele ni yako. Sheria za vitabu zilifanya nini zile za sijui ni katiba sijui nini, alichukua kazi yake kando. Hii inaitwa martial law. Yani ni system ya nidham al-hukm al-urfiyya. Kulingana na anavyoona yeye ni sawa, ndivyo itakavyokwenda. Si sheria inasema nini. Yani masala ya sheria yeka kando. Hivi hivi ndivyo Muawiya aliitumia system hii kuweza kuchukua na kuziondoa mali za muslimin kutoka kwenye Baitul Mal na kuzimiliki yeye mwenyewe. Yani ilikuwa hakuna mtu ana haki tena. Ilifika time watu walikuwa paka anakatwa mikono. Unajua sisi hapa tunaongea tunaona ni kiishu ya kawaida, lakini zama hizo Lau unaisoma historia kweli, ukiangalia unasema watu wa zama hizo. Sisi sasa hivi tunasema tuko serious, lakini wao walikuwa serious zaidi. Kwa sababu ilikuwa jamaa kinani kidogo tu anaambiwa kata mkono wake huu mpeleke ndani, hatutaki kusikia tena story yake. Maadamu hafati ninachokisema mimi, mtoe kando. Na hapo ni amemsamehe. Hiyo kukatwa mikono si kwamba ati nini, ni kwamba amemsamehe, ilikuwa inatakiwa auliwe kabisa, asiwe hai. Hivyo ndio ilikuwa system ipo. Muawiya, mali za Waislamu zikawa zinatumika kiholela na kuziweka kwenye Baitul Mal. Hiyo ni mbinu ya kwanza walitumia kuweza kufanya nini? Control watu, kwa sababu ikawa tena watu wameingiwa na ile sasa, ndio ile nikawa nasema hofu, wameingiwa na hofu, mimi nikifanya hivi nitaondolewa, sitatoboa. Kwa hivyo jamaa anatulia pale pale. Unaweza shindwa Waislamu wakati huo, kwani ilikuwa hawana akili? Wanamfuata mtu ambaye kwamba ni mlevi Sharibul khamr, walikuwa wamwache tu, waamue huyu kiongozi sisi hatumpendi, ni mlevi, tunamwacha. Lako ulikuwa na system zimewekwa, yaani wewe ukigeuka kidogo tu ukionekana hauko sawa, wanakuondoa. Hii ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili wanasema al-irhab wat-tajwiya. Irhab ameitafsiri kwa maana ya, tukitafsiri kwa maana yetu ya sasa hivi inakuja kwa maana ya terrorism, yani mbinu ya kuwaondoa watu, ambao ni mbinu inatumika sana leo hii. Lakini hasa irhab hapa inatuletea maana ile ile ya hofu, kuweza kuingiza hofu ndani ya watu, watu wakawa hawana amani tena, kwa sababu unapokuwa umewa control feelings zao unakuwa ni rahisi kwa wewe kuwa control. Watajwi, system ya kuweza, siasa ya kuwaweka watu njaa ili kuwamiliki, ambayo ndio siasa inatumika leo hii kwenye system nyingi za udhalimu. Tukitoa mfano mzuri wa Israel, wanaitumia sana system hiyo. Leo hii wa Palestine wamefanya nini? Wanahakikisha mpaka vyakula vingi, sio tu wanawapiga mabomu. Amekuja mtu kutoka huko ameleta ligari lake, ameng'ang'ana, amefika pale, anaambiwa hii kitu toa hapa hii, ama hata wanaichoma, ama unasikia zinamwagwa, zinafanywa kila mbinu zisiwafikie wale watu, kwa sababu wanajua the moment wamefikiwa na chakula, wamekuwa wako katika control ya nguvu za kimwili na nini, ni ngumu kuwa maintain watu kama hao. Kwa hivyo wakawa wanatumia system ya tajwii, chakula kinatolewa kwa ratiba ambayo kwamba wao wanaipenda wao na inaendana na maslahi yao. Ndio hapa anasema kwamba la'alla Netanyahu taallama min Muawiya. Mwandishi akawa anasema inawezekana viongozi kama hawa walifanya nini? Waliisoma system hii kutoka kwa Muawiya alivyokuwa akiitumia. Ni system toka zama hizo inatumika, ndugu zangu. Barua ya Muawiya kwa magavana wake anasema undhuru man qamat alayhi albayina annahu yuhibbu aliyan wa ahlihi famhu min daywan wa asqit udwahu wa rizqahu wa asqit ut'ahu wa rizqahu. Anasema mtafute yeyote ambaye kwamba unamuona kuna hali za kwamba ni kama anaelekea anamili kwa upande wa Imam Ali, ana sifa za kumpenda Imam Ali na ni muwali wa Imam Ali, basi tumtoe kwenye daiwan. Daiwan au daiwan wenyewe wanaita wenyewe. Daiwan ilikuwa ni list ambayo hii system ya Muawiya walikuja nayo ya kuwaorodhesha watu, ikawa wanaweka list sasa ya waumini ambao kwamba wao wanawaongoza, fulani bin fulani, fulani bin fulani anakaa mtaa fulani, fulani bin fulani anakaa fulani. Hii wakaita kwamba ni daiwan, ambayo ilikuwa ni list ya watu ya kufanya nini, wakawa kila mwezi wanapokea kutoka kwa Baitul Mal, wanapewa kiwango cha nini, cha pesa ya matumizi yao. Sasa angalia kwa nini walikuwa wanafanya hivi. Anasema kila unayemuona ana mili kidogo anaelekea huku, mfanye nini? Fute jina lake, toe kabisa kwenye list. Sasa wewe unaposikia kwamba mimi niko kwenye listi, umeingia kwenye listi vizuri, alafu unaonekana kidogo unaelekea huku na unajua jina lako litafutwa kwenye list, namaanisha hapo miezi kadhaa, labda hata ndo mwisho kabisa hivyo, hutawaipata tena hiyo nini nani ambayo kwamba ulikuwa uipate. Kwa ni system anaitumia kufanya nini? Control watu. Watu kwa sasa wanalazimika kufanya nini? Kumtii. Wanajua kabisa yule jamaa linalewa kabisa huyu, yani kila tukipishana naye hana hali kabisa ya kuwa na kiongozi, lakini hakuna namna. Wewe unapiga hesabu, jina langu likitoka pale nitafanyaje? Nitaanzia wapi? Na sio hivyo tu, akaendelea akasema kwamba na ikionyesha kwamba bado ni mwenye anasisitiza, anasema wahaddimu darahum, Zivunjeni pia nyumba zao. Pale anapokaa mtafuteni yuko wapi, vunja kabisa ile nyumba anayokaa, tafute sehemu ya kuishi. Kama atahama ahame, lakini hastahiki kuishi kwenye hii system ambayo kwamba sisi tunaishi. Hii ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu alikuwa anaitumia, anasema alqada'u ala hurriyati al-amma, kuondoa uhuru ambao kwamba uhuru wa mwanadamu wa kawaida, uhuru wa kuongea, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa mavazi, uhuru wa ibada. Ile wanasema freedom of speech, ilikuwa hakuna kitu kama hiyo. Ati utasimama tu kama saizi utoke pale barabarani una shout sijui fulani must go, fulani hatumtaki, aslana hana maana. Hizo zama hizo ulikuwa huwezi toboa. Yaani kabla kwanza hujapata kufika hata hapo barabarani, nafikiri utakuwa ulishikwa kitambo na hatima yako huenda isijulikane, ndio umepotea hivyo. Kwa hivyo zile freedom zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa, yeye akawa amezivunja. Hurriyatul amma. Na ndo pale maneno yake maarufu yakawa yanakuja yanasadiki hatua hii aliposema kwamba sijapigana vita kwa sababu ya Uislamu wenu. Mimi siko hapa ati nimeng'ang'ana kupata huu uongozi kwa sababu napenda Uislamu sana, sijui mambo ya swala, sijui hizi vitu mnafanya. Aslan, mimi niko hapa nilikuwa napigania nini? Napigania kiti cha uongozi na mimi nimekipata. Kwa hivyo stori za Uislamu hizi mimi hazinihusu. Katika nukta ya mwisho ambayo kwamba waliitumia, mbinu ya mwisho walioitumia ya kucontrol kaumi ya watu na kuweza kuifata uongozi mbaya wa Muawiya ni kuhuisha hitilafu za kikabila, ihya nizail alqabaliya. Kulikuwa Mtume alipokuja, katika vitu vya kwanza ambavyo alivipiga vita ilikuwa ni story ya kabila, huyu ni kabila fulani, hafai kwenda na fulani, kabila hili liko na wanasema importance zaidi ya kabila lingine. Nafikiri mpaka leo ziko hizi issue. Kuna makabila wanajiona wao ndo the best, hao wengine kama inawezekana wakatufuata ama waondoke tu, haina haja, kabila letu liko sawa. Hii system ya nizaa alqabalia alipokuja bwana Mtume aliifuta kabisa, na ndio ile paka kwenye aya nafikiri ninasema moja kwa moja kwamba litaarafu, hakuna yani kati aya inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim, sikuwa nimeiandaa, imekuja tu.
Inna khalaqnakum min dhakarin
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum.
waja'alnakum litaarafu akramakum.
Ahsant Sheikh, kwamba hakuna sababu nyingine ya kwamba sisi kwamba sisi tumeumbwa tofauti tofauti, wewe ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani, ati kwa sababu labda kuna mmoja ni bora kuliko mwingine. La, hii kuumbwa hivi ni kwa ajili ya kwamba kwanza tujuane, tuwe na uwiano wa pamoja, lazima tutakuwa tunahitajiana katika hili na lile. Lakini zaidi ikiwa kutakuwa ambaye kwamba ni mbora kati yenu, basi ni yule ambaye kwamba ni nani? Atqakum, anamcha Mwenyezi Mungu zaidi na sio makabila. Hii ndio system ambayo kwamba cha kwanza alipoingia Muawiya na kundi lake walikuja wakafanya nini? Wakaivunja system hii ya uongozi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na hapa ndo ikawa ni mwisho wa ile nguvu ambayo kwamba ilikuwa imepatikana baada ya kwamba Imam al-Hasan ameng'ang'ana kiwango chake, Imam al-Hussein mpaka kuja kufa Karbala, ilikuwa imepiga hatua. Imam Zainul Abidin akawa pamoja na kwamba watu walikuwa wamemkubali ambao kwamba ni wachache, kwa sababu wanamjua kwa ukaribu, akawa Imam amekosa nguvu ya kuweza kufanya nini, kuishika ile kaumu vizuri na kuwa upande wake. Lakini pamoja ya hivyo alikuwa na watu ambao wanamwamini kwamba yeye ndio anayestahiki kuwa kiongozi. Ni ile tu hali haziruhusu, lakini wewe ndio kiongozi. Na wale waliomwamini kabisa, pamoja na kwamba hata kama tutauliwa na nini, walikuwepo pia, ambao huenda kwenye zile daiwan zile na nini hawakuwepo. Na ndio mwisho wa siku, baada ya hila za Muawiya wa kupigana juu na chini na kumpeleka mbio Imam Ali, akawa Imam Ali ni mwenye kuuawa kwa sumu kali. Na sumu hii wanasema ilikuwa imewekwa na moja katika wafanyikazi wa kiongozi alikuwa akijulikana kama kiongozi wa Bani Umayya, alikuwa akijulikana kama Al-Walid ibn Abdul Malik. Na sumu ambayo kwamba hii sumu iliwekwa na nani? Na mfanyikazi wake wa ndani ya nyumba tu kawaida, kwa sababu yeye kama kiongozi, unajua tena viongozi sio wanaofanya the dirty The dirty works hizi zinazofanyika chini. Wao mara nyingi huja wakatafuta watu, wanajua wako watu ambao wanaweza wakawalipa wakafanya nini na wakawafanyia hiyo kazi. Kwa hivyo mmoja katika watu wake wa karibu akawa ni mwenye kutumwa ile sumu na akaenda kumtilia Imam, na Imam mwenye kufa au kutoweka ulimwenguni hapa kutokana na sumu ile. Nao ulikuwa ni mwaka wa 25 mwezi wa Muharram, nafikiri siku kama ya leo ni tarehe 25 ya mwezi wa Muharram afwan, ambao ni siku kama ya leo mwaka wa 95 Hijiria, na Imam alifariki akiwa na umri wa miaka 57. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ila arwahi almu'minin wal ulama wal maraji', kwa mashekhe wetu, waumini wetu waliotangulia mbele za haki, wazee wetu waliotangulia mbele za haki, tuwakumbuke katika jalsa hii tukufu yenye rahma kwa qiraa cha Suratul Mubarakah al-Fatiha tusbiquha as-salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.